Inanitosha.
Kwithirwa igichio kiui imitũngũ ni thanwe imentieni thanwe imentieni thanwe itigania ini thanwe ende kĩringene ntwire kwithirwa igichio kiui.
Ati inanitosha.
Basi anakuja karibu afike.
Mount Kenya tumeamua kuwa sasa Simba ni mmoja tu.
Sisi
Mount Kenya tumeamua kuwa sasa Simba ni mmoja tu.
haya,
Ati haogopi akipigania haki.
sisi tumefika Mitunguu leo na tunawashukuru kwa kutukaribisha kwa shangwe na nderemo.
Oi, haogopi akipigania wengi. Ujasiri anao na uwezo anao, ujasiri anao na uwezo anao.
Tumekuja vyama mbili, chama ya PNU ile naongoza na chama ya Jubilee ile imeongozwa na Matiang'i.
Simba ni mmoja, Simba ni Munya.
Sawa sawa, hiyo vyama mbili tumeshikana, tuko kitu kimoja.
Simba ni mmoja, Simba ni Munya. Tenda kazi wake tunaujua.
Tunamuunga Matiang'i mkono akuwe president wa Kenya na mimi nikuwe governor wa Meru.
Tusonge mbele tukiwa na Munya,
Tunaelewana? Mambo ni namna hiyo. Mimi sitafuti kiti ingine. Kunao wanasema nataka running mate, hapana.
tukiwa na Munya,
Mimi nataka governor ya Meru.
tukiwa na Simba,
Wa Meru walisema nitafute kiti ya governor ya Meru, ama sivyo nitafute kiti ya governor ya Meru, nitafute.
tukiwa na Simba. Wakenya mwasemaje?
Wangapi wanasema nitafute?
Wakenya mwasemaje?
Nione vidole huko juu, huko juu, huko juu, huko juu, huko juu.
Ati ni nani tosha?
Hapo ndio niko, lakini tunataka serikali nzuri pia huko kwa taifa.
Ati ni nani tosha?
Ndio tunamuunga mkono huyu atusaidie kazi kule juu. Sawa sawa, sawa sawa. Tukitaka watu waajiriwe kule kwa serikali, tuko na mtu wa kuongea naye, Matiang'i. Tukitaka minister, tuko na Matiang'i huko. Tukitaka PS na kazi zile zingine na barabara nini, tuko na Matiang'i huko. Na mimi nachunga huku Meru. Sawa sawa. Alafu tunashirikiana na timu zetu. Sasa tuko na Kadhara hapa. Mnamjua Kadhara? Si yako hapa? Si huyo ndio candidate wa PNU wa MP? Si kila chama na timu yake. Sasa mi timu yangu ya PNU ndio hiyo. Mimi governors, kiti ya governor, Matiang'i kiti ya president, Kadhara nayo kiti ya mbunge. Hiyo ni sawa sawa? Haya basi. Sasa tuko na wageni wengine wengi ambao nataka kuwajulisha kabla mgeni wa heshima aweze kuongea. Wale wageni wengine wako wapi? Sasa si magari kuje tuweze kuwaonyesha kwa sababu hatuna muda. Kwanza mimi nataka mpea huyu Kadhara kwanza aweze kuzungumza, ndiye yako nyumbani. Wale wengine ni introduction tu. Ingia. Ingia ndani. Haya, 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 Mitungu oye! Mitungu oye! Tumemuona Matiang'i ndio huyo.
Achia hapo.
Huyo ndio Dr. Matiang'i, yule alichapa kasi sana akiwa chairman wa coordinating committee katika serikali ya Uhuru Kenyatta. Na mkimpa ile nafasi ya hiyo kazi ingine, si atafanya? Mtampa hiyo kazi? Wangapi wanasema watampa basi?
Hivyo.
Basi sasa tuko na watu wengine wengi, lakini yule nataka atukaribishe hapa kwa sababu ni nyumbani ni Bwana Kadhara. Mwiti Kadhara, karibuni.
Ona.
Mitungu oye! One time. Wameshindwa na kazi, wajashindwa. Wameshindwa na kazi, wajashindwa. Ibara mingo gakabateremi. Twaringire kura antu baria twathurire beta na aria parliament kwa antu ba Bukwona antu betu Mitungu twetunywa miunda, bukona antu betu Mbeti bakiuragwa, na uti muntu ugukira atutetera. Lakini ndienda ubwira narua, muteteri o South Imenti ari aja. Igita ria Matiang'i ari CS Interior, antu betu iboragwa Mbeti. Matiang'i akiwa CS Interior, antu betu iboragwa Mbeti. Ikieto mitokuga tukurega, tukauga mujumbe wetu ni one. Mujumbe wetu ni one. Aja narua twijite na uria tukwenda ethirwe ngavana wetu, nontu riria ari ngavana alikuwa mchapakazi. Iba mumenya etagwa atia? Peter Gatira Munya. Ti sawa sawa? Na narua antu betu iwega iwendo buria bwatwonia, na batwi tukabwitira ngugi. Itagwetikaniria? Bataturagira finance bill. Ibarakurukirie finance bill. Ikiatumi narua tukuga fagilia wa? Fagilia, fagilia, fagilia wote. Na kuma narua, Kathara uju urungi aja, ariuga, mambo ni one. Mambo ni one. Karibishani wageni wale tuko nao, one term, one term, one term, one term. Asante sana gavana wetu, Mungu akubariki.
Kathara oye! Kathara oye! Kathara oye! Asanteni sana. Nataka sasa, kwa sababu hatuna muda mrefu, tuna mikutano ingine na ako na mambo Nairobi, nataka tu mjue wale tuko nao. Unasema tu jina yako na kiti ile unataka. Patie hiyo microphone haraka haraka. Jina na kiti, jina na kiti, alafu rudi hapa kwa meza.
Mitungu oye!
Sikia sahi.
Mitungu oye! Maua wanasema ni one term. Mitungu mnasema ni one? Wanasema ni one? Marietwa mbetwa Pius Kenye Mutua, ini nkuromba giti kia Senator Meru County. Turua Matiang'i, Munya, Pius. Tunasema Matiang'i, Munya, Pius. Kasongo aende asiende?
Aende.
Kasongo aende asiende? Asanteni sana.
Asante. Peana hapo dakika moja moja au gari hiyo ingine tumalizie.
Aya, harambee! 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 PNU! Ndauga PNU bukauga twende kazi. PNU! PNU! Ibwega antu betu, uni mbetwa Caxton Miungi, mwana wenu, na ini nkwenda giti gia Senator Meru na tikiti ya PNU. Ndienda kuuga antu betu, uti tukagwatana na Bwana Munya nikenda tugaita ngugi. Na ndi turiuga slogan ni mwaki. Ngoja kidogo. Turiuga slogan ni mwaki, Miungi Munya, Miungi Munya, Miungi Munya. Na mantu jeta jekara Jekara bwega.
Asante sana.
Thank you.
Asante, na wewe jina na kiti.
Harambee! Antu betu ba Mitungu, harambee!
Jina na kiti,
Bariitwa mbitagwa Kirimis, senator wa Jubilee, Meru County, mwakene jwa 2027. Mugeni akeja
Basi, patia huyo mwingine.
Harambee! Harambee! Vijana tuko kadi, marietwa mbetwa Patricia Gaki, uria ukwenda giti kia Women Rep 2027, na Laing'o nwe governor. Asante sana.
Thank you. Secretary General huyo. Secretary General wa Jubilee anaitwa Ole Kenta.
Harambee! PNU, twende kazi.
Ole Kenta, patia yeye.
Naitwa Caroline Gitonga, nasimama kiti cha Women Rep na PNU.
Watu wa Mitungu, mueni, mueni ringi. Riitwa riakwa mbitagwa Regina Nkirote, ndiromba giti kia Women Representative na kiama kia Martha Karua, kiria kitawa People's Liberation Party, na twi muungano yumwe ya United Opposition.
Haya, asante. Patia sasa huyo.
Harambee! Harambee! Watu wa Meru, tumetoka huko Umasaini, tumekuja kuambia, tumeamua kama jamii kwamba tunataka hii serikali iende, tuweke serikali ya wananchi ambayo itaangalia maslahi ya watoto wetu, mambo ya afya ya kina mama wetu, mama mboga ambaye alidanganywa na bodaboda, sisi ndio tutakuja kuangalia, sio hawa wameangalia.
Asante.
Tumesema tuna support PNU candidate kama governor, Mheshimiwa Munya. Asante.
Asante, Pigieni Ole Kenta makofi.
na Matiang'i ndio tumesema. Na Matiang'i ndio rais wa Kenya. Asante.
Bas.
Sasa kuna Mama Nte hapa pia, salamu na jina bas, hakuna time.
Harambee! Harambee!
Sawa.
Antu betu ndauga harambee bwethe iburite thina nontu bwa thirikari bukauga one term. Wethia mwana oku wa nyumba na athomere na ate ngui ukauga one term. Wethia nukwenda tuchenjie ukauga one term. Harambee! Harambee! Ruto amekula, akakula hata barabara, amekula elimu. Aende au asiende?
Thank you.
Aende au asiende?
Aende, thank you, Mama Nte.
Majina yangu ninaitwa Dr. Sarah Kilemi Nte, na mimi
Huyo anaitwa Dr. Kilemi Mwiria, Sarah Kilemi, sorry.
Na mimi
Sarah Kilemi, mpigieni makofi. Makofi mengine.
rep ya umma.
Women rep, patia Mugira hapo, Mugira salimiane tu salamu. It's coming, it's just 2 minutes. Because better you close than.
Mutongo oye! Kasongo aende asiende? Wacha nione one term ya Mitungu, one term, one term. 2027 twauma nara charia bariwe Peter Munya 2027. Mitungu ibo witikiria? Ibo kwenda Laing'o 2027? Okira mbona njara cha Laing'o 2027, 2027. Asanteni sana. Mi naitwa Gikundi Mugira. Naomba kura ya MP Tigania West. Kana riitwa riria ringi Laroi. Botigwa na inya Mwathani Murungu abutharime. Asanteni sana.
Thank you, Mitungu, thank you, thank you very much. Tuko na wageni wengine wengi ambao hawatapata nafasi kwa sababu ya muda, lakini nataka waonekane. Tuko na Bwana Amunde pale, Amunde wa Central Imenti, mnamuona hapo, ana kofia ya PNU. Tuko na Kaboria pia kutoka Central Imenti. Hao wawili ni Mweru na Mweru ungi bakwendete MP na hawana shida. Tuko na Bwana Kindigo huko nyuma. Kindigo alikuwa pale nyuma. Na MCA wako hapa wengi, jina yako ni nani? Eh? Gitonga. Brian Gitonga, MCA pia yuko hapa, asanteni sana. Huyo ndio mnataka? Huyo ndio mnataka? Ah, hiyo ni sawa sawa. Si mko na kura? Mtamweka na kura yenu. Asanteni. Sasa nataka kumwalika Dr. Matiang'i. Munataka kumsikia? Harambee! Kidole moja wale wanataka kumsikia Matiang'i, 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 Matiang'i. Asanteni sana.
Haya, Mitungu hamjambo? Hamjambo tena. Hebu tusalimiane salamu ya urafiki na Jumapili hivi hivi. Asante sana. Nawaomba ndugu zangu wale wa vuvuzela na wale wa mabango tusikizane dakika 2. Kwanza kabisa, wananchi, nataka kuwashukuru. Leo ni Jumapili, lakini hakika mmejitokeza kwa wingi na kwa mapenzi kuja kukutana na sisi. I love you right back. Tumekuja hapa kwa sababu sisi katika chama chetu cha Jubilee kinachoongozwa na Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tumeshikana na Mheshimiwa Peter Munya na wale wengine, tutembee safari hii ya kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Kwa hivyo tumekuja kuuliza nyinyi idhini. Mumetukubalia tutembee pamoja? Hebu nionyeshe ruhusa yenu kwamba mimi nifanye kazi na Munya. Asante. Namba 2, oh, mzee anasema mlikubali kitambo. Ninawashukuru kwa kukubali. Namba 2, vile mnajua ndugu zangu na dada, wakati huu wa kufanya mjadala kuhusu uongozi wa nchi yetu, ni vizuri tuzungumze ukweli na tuambiane ukweli kama wananchi wa nchi yetu ya Kenya. Sisi hatuna chuki na mtu yeyote. Hawa ndugu zetu ambao wako kwa madaraka, saa hii nikizungumza hapa, zaidi ya shule 40 zimefungwa Kenya hii kwa sababu ya shida. Walimu wakuu hawapati pesa ya shule, hawana namna ya kulinda watoto kwa shule.
Imeanza kuwa vigumu kuendesha elimu katika nchi yetu ya Kenya. Na ukiangalia vyuo vikuu ni hivyo. Jana usiku nimekuwa na wanafunzi wa KEMU, Kenya Methodist University huko, na Meru University kule kwingine viongozi. Ni nduru tu watoto wanapiga kwa sababu wengine wameahirisha course, wengine hawana pesa ya kulipa, wengine tayari wanaambiwa interest yako imeenda 300,000. Iko mtu hapa Mitunguu anaweza lipa 300,000 ya shule? Hawa ndugu zetu mipango yao imeonekana kwamba imekwama. Ni vizuri tuchukue hii kazi, tupange nchi yetu vizuri, tuendelee mbele vile tulikuwa. Na mnajua tulikuwa katika serikali ya Jubilee. Tulikuwa na Linda Mama. Akina mama mko hapa, Linda Mama iko? Ilipotea. Wakati huu wafanyakazi wa serikali ama wafanyakazi wowote wa umma, wa private sector, kila mfanyakazi, hii serikali sasa imekuwa adui mkubwa ya wafanyakazi, kwa sababu zaidi ya asilimia 50 ya mapato yako inaenda kwa serikali kwa tax. Na huoni hiyo kazi inaenda wapi, hiyo pesa inaenda wapi? Ni kuporwa, ni kuporwa. Mliona juzi Alhamisi, kiongozi wa umma anapatikana na shilingi milioni 65 pesa taslimu kwa nyumba. Hiyo ni pesa yake kweli? Si ni pesa yetu imeporwa? Na sasa imagine, huyo ni mmoja amepatikana wa county ya Nairobi. Can you imagine wale wa national government mambo iko kwao? Hawa waungwana wanaharibu nchi yetu na kazi imewashinda. Sasa bila chuki, bila shida yoyote, sisi tuko tayari kuchukua hii kazi, tupange nchi yetu vizuri, tuendelee mbele vile tulikuwa. Si mliona vile tulinyorosha elimu wakati nilikuwa minister? Ile mambo ilikuwa ya kuibaiba mtihani, ujinga hapo, si tulimaliza? Sasa hiyo ndio kazi tunataka kurudia tufanye. Tunataka wazazi, walimu, wanafunzi kila wakati wanaenda kulala, wanalala na utulivu kwa sababu wanajua serikali iko ya kupanga hiyo kazi. Na hiyo serikali ndio sisi tunataka kuunda. Na tunataka kufanya hivyo tukiwa sisi wote pamoja na hawa ndugu zetu tuko nao hapa. Tuko kwa upinzani na wale wengine ndugu zetu, akina Kalonzo Musyoka, akina Rigathi Gachagua, Mama Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, JB Muturi. Sasa tuko hapo na hata wale ndugu zetu wa ODM upande ile ya wananchi inaitwa Linda Mwananchi. Hiyo yote sisi tuna mtazamo mmoja wa kuleta mabadiliko katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo, ruhusa ya pili nataka kuuliza ni, mutatupea ruhusa nyinyi wananchi tuongee na wale wengine wote tulete mabadiliko? Hebu nione ruhusa yenu kutoka hapa Mitunguu. Asante sana. Ya mwisho, nataka kuwaomba tafadhali wananchi, mwishowe, mwishowe, haya mambo itatatuliwa na itaamuliwa na nyinyi wananchi. Vile mtakavyofanya na mtakavyopanga ndivyo itakuwa. Ninawaomba kwa sababu mnatujua na mnajua vile wengine wetu tunatandika kazi. Mtupee nafasi hiyo, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mtajivunia nchi yenu na mtakuwa na furaha kabisa. Wangapi mtanipea support yenu hapa kutoka Mitunguu? Unajua hapa Mitunguu nilikuwa nauliza huyu, huyu unajua tulisoma na yeye shule. Huyu duka ya baba yake ndio ile iko pale ya Gatobu. Ndio huyu ako pande ile. Sawa sawa. Tulisoma na yeye, hawa tulisoma nao kwa shule. Kwa hivyo hapa ni nyumbani na urafiki tuko nao hapa ni urafiki wa dhati. Tafadhali nawaomba kwa nusu dakika, nataka awasalimie huyu.
Mugeni, uni mbitagwa Sospeter Kai wa Gilbert Gatobu. December ibo bwantetherie kuthika mama agukua. Ndauga mburetere Matiang'i abukethie. Muketheka? Muketheka? Huyu ni mtu wetu, tulisoma na yeye, hata nikiwa Canada tunawasiliana na wewe kila siku. Tutamuunga mkono kabisa. Karibu hapa nyumbani.
Basi, mmesikia vile ndugu yangu amesema? Eti tulikuwa na yeye kwa shule. Mimi si wale watu wakora ambao wanataka kwenda kotini kutafuta judgment eti walienda shule. Ukiwauliza walienda shule na nani, hawajui. Walikuwa kwa shule gani, hawakuelezi. Ukiwaambia hiyo klasi yako, wewe tu ndio ulikuwa kwa klasi yako, hakuna. Sasa mimi mnaona classmate yangu ndio huyu. Na anaweza kuambia hata wakati ulikuwa kwa shule, Mimi tu nilikuwa na mwenendo huu, kuchapa kazi. Hivyo ndivyo tulifaulu, tukaenda mbele na majaliwa ya Mwenyezi Mungu tumefika hapa. Ninawaomba ndugu zangu na dada, nikimalizia, tushikane pamoja. Tunategemea maombi yenu, tunategemea support yenu, na msimame imara, msitikishwe hivi hivi na mambo mengine ya ukabila. Tuende katika safari hii ya kubadilisha nchi ya Kenya. Kwa hivyo hapa tuko one term. Hebu nione Mitunguu, harambee! Harambee! Wale tuko one term, nionyeshe hapa vizuri. Asante sana. Tutarudi tena na tena na tena kukaa hapa, tusaidiane sisi wote kwenda mbele. Mungu na awabariki. Asante sana.
Asante sana, ibwea antu ba Mitunguu. Ibwea athoni bakwa ba South Imenti. Nontu bwa utura na wingi. Tukeya ringi. Cia mucii ti chomo.
Songa, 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 songa.